Nimekuja kulizindua bunge hili baada ya nchi yetu kufanikiwa kumaliza uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba mwaka 2020 kwa uwazi, amani na utulivu mkubwa. Kwa msingi huo, napenda nirudie kuipongeza Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi kwa kusimamia vizuri zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kuanzia uandikishaji wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji fomu za wagombea, usimamizi wa kampeni na pia zoezi la kupiga kura na utoaji matokeo mapema. Kwa hakika tumethibitisha uwezo mkubwa katika kusimamia uchaguzi bila kutegemea misaada kutoka nje. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Mstaafu Semistocles Kaijage, Makamu Mwenyekiti wa Tume Jaji Mstaafu Hamid Mahmud, Makamishna wa Tume, Mkurugenzi wa Uchaguzi Dr. Wilson Mahera, pamoja na watendaji wote wa Tume, hongereni sana kwa kazi nzuri mliofanya. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee nawapongeza kwa jinsi tulivyotumia vizuri fedha mlizotengewa. Kama inavyofahamika, uchaguzi wa mwaka huu uligharamiwa na serikali kwa 100%, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 331 kilitengwa. Hata hivyo, mpaka uchaguzi umekamilika, tume imetumia shilingi bilioni 262 tu. Hii ni ishara nzuri ya uadilifu mkubwa walionao viongozi na watendaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hongereni sana. Natoa rai kwa taasisi nyingine kuiga mfano mzuri wa tume hii. Kwa moyo wa dhati kabisa narudia kuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kutuongoza vyema kwa sala na dua katika kipindi chote cha uchaguzi, na hatimaye tumeweza kumaliza uchaguzi wetu salama. Na wasii waendelee kuliombea taifa letu ili libaki katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Narudia pia kuvishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kusimamia vizuri amani na utulivu wa nchi yetu na mipaka yetu wakati wote wa uchaguzi. Hii ni ishara kuwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni imara na vinafanya kazi kwa weledi mkubwa. Hongereni sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa namna ya pekee kabisa natoa shukrani nyingi kwa Watanzania wenzangu wote kwa kushiriki vizuri na kuonyesha utulivu mkubwa kwenye uchaguzi uliopita. Kuanzia kwenye zoezi la uandikishaji wapiga kura, wakati wa kampeni, upigaji kura na kupokea matokeo. Hakuna shaka uchaguzi wa mwaka huu kwa mara nyingine umethibitisha ulimwengu kuwa sisi Watanzania ni wapenda amani, tunajitambua, hatudanganyiki na tumekomaa kidemokrasia. Asanteni sana Watanzania wenzangu. Mheshimiwa Spika, masuala yote muhimu tuliyoyapanga kuyatekeleza kwenye miaka mitano iliyo tumeyaweka kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 25 ambayo ina kurasa 303. Kwa bahati nzuri, waheshimiwa wabunge wengi wa bunge hili wanaifahamu vizuri ilani hiyo kwa vile wameitumia katika kuomba kura kwa wananchi kwenye uchaguzi mkuu uliomalizika. Lakini sambamba na masuala hayo yaliyomo kwenye ilani yetu ya uchaguzi wa mwaka 2020-25, tunaendelea pia kutekeleza na kusimamia mambo yote niliyoyaeleza wakati nikizindua bunge la 11 tarehe 20 Novemba 2015. Kama mtakavyokumbuka, kwenye hotuba hiyo ya kuzindua bunge la 11 nilieleza mambo mengi sana ambayo kimsingi yalitoa falsafa, dira na vipaumbele vya serikali ya awamu ya 5. Baadhi tumeyatekeleza vizuri, yapo ambayo hatujayatekeleza kwa ukamilifu na mengine yapo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kusimamia na kutekeleza mambo yote niliyoyaeleza kwenye hotuba ya kuzindua Bunge la 11. Hii ndiyo sababu nimeamua kuigawa tena hotuba yangu ya uzinduzi wa Bunge la 11 kwenu waheshimiwa wabunge, ili mkaisome na hatimaye ikawaongoze katika kutekeleza majukumu yenu vizuri. Hata hivyo, pamoja na hayo yote, naomba Mheshimiwa Spika uniruhusu nitaje baadhi ya mambo muhimu tunayoyapa kipaumbele kikubwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza na muhimu tutakalolipa kipaumbele kikubwa kwenye miaka 5 ijayo ni kuendelea kulinda na kudumisha tunu za taifa letu, yaani amani, umoja na mshikamano, uhuru wa nchi yetu, muungano na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na katika hilo naahidi kushirikiana kwa karibu sana na rais mpya wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Kamwe hatutakuwa na mzaha na yoyote mwenye kutaka kuhatarisha amani ya nchi yetu, mwenye nia ya kuvuruga umoja na mshikamano wetu, na pia mwenye kutaka kutishia uhuru wetu, muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Napenda pia kutumia fursa hii kumwahidi Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwamba kwenye miaka 5 ijayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatoa ushirikiano mkubwa wa kufanya kazi kwa karibu na serikali ya Zanzibar. Kwa kifupi, Mheshimiwa Spika, naweza kusema tutafanya kazi kwa pamoja kwa lengo la kuleta maendeleo kwa pande zetu zote mbili za muungano. Na katika hilo, Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa hotuba nzuri aliyoitoa wakati wa kuzindua Baraza la Wawakilishi. Kwenye hotuba yake alitoa dira, mwelekeo na kutaja vipaumbele vya serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar. Hongera sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa hotuba nzuri. Kupitia bunge hili, Mheshimiwa Spika, napenda nimwahidi Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kuwa nitampa ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza yote aliyoyaahidi wakati wa uzinduzi rasmi wa Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Spika, sambamba na kulinda na kudumisha tunu za nchi yetu, kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kuimarisha utawala bora, hususan kwa kusimamia nidhamu kwenye utumishi wa umma pamoja na kuzidisha mapambano dhidi ya rushwa, wizi, ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma. Kwenye miaka 5 iliyopita tuliwachukulia hatua za kinidhamu watumishi 32,555 na kuiwezesha nchi yetu kushika nafasi ya kwanza kati ya nchi 35 za Afrika kwa kupambana na rushwa. Kwa mujibu wa Transparency International, na pia kushika nafasi ya 28 kati ya nchi 136 duniani kwa matumizi mazuri ya fedha za umma kwa mujibu wa utafiti wa Jukwaa la Dunia, yani World Economic Forum wa mwaka 2019. Mheshimiwa Spika, hata hivyo watumishi wazembe bado wapo, wala rushwa bado wapo, na pia wezi na wabadhirifu wa mali za umma bado wapo. Kwa hiyo kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kushughulikia matatizo hayo, na kwa kifupi niseme utumbuaji majipu utaendelea.
Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine tutaendelea kuboresha mazingira ya kazi pamoja na maslahi ya watumishi wetu wote ili yaendane na hali halisi ya maisha ya Watanzania. Tutaangalia maslahi yao. Kwa hiyo watumishi wasiwe na wasiwasi, wachape kazi.